Once again. Baby, hapana, hapana, hapana. Sio kwa sasa hivi baby. Kikweli nimechoka. Hapana. Lazima unipe. Huwezi kuamini ni kwamba bidada kamtupia mshikaji kitandani. Tafadhali baby, mimi nimechoka siku ya leo. Siko sawa. Tulia hivyo hivyo. Siku ya leo ni lazima unipe. Bidada akawa na mshikaji. Ni lazima aweze kutoa vitu. Mwamba huwezi kuamini kwamba alikuwa hataki, alafu bidada akawa anamlazimishia. Bidada alikuwa na force bana, na mshikaji huwezi kuamini ni kwamba alikimbia. Mimi nimesema nimechoka bana, mimi sihitaji bana, imetosha bana. Wewe mtu gani kila muda unataka? Yaani kila muda tu unaitaka. Tafadhali baby, kidogo tunataka tena. Haiwezekani. Mwamba kugeuka. Hey, mshikaji anabaki anashangaa, mamake pamoja na mwanamke fulani hivi walikuwa wakimtazama. Huyu mshikaji unadhani ni nani? Na ni kwa nini anamkimbia mwanamke? Ni kwa nini amekikimbia kitanda? Ni kwa nini amekimbia minjunjano wakati wanaume wengi wanapenda sana minjunjano? Mimi nadhani usibonyeze kitufe chochote. Ongozana na mimi mpaka mwisho, twende tukajue nini ambacho kinaendelea mpaka mshikaji amemkimbia mwanamke wake kitandani. Na dude letu linakwenda kwa jina la Plus One. Tunaifungua dunia, tunakutana na huyu mwamba. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Josh. Unaweza ukamuita Joshua. Na muda si mrefu mlango ukawa unagongwa hapa. Mshikaji kwenda kufungua, huwezi kuamini kwamba kulikuwa na ugeni umetimba hapa. Ni mamake mzazi na kuna binti alikuwa amekuja naye hapa. Basi mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kumkaribisha mamake kwa heri, karibuni. Basi wakaweka mabegi pale, alafu then wakawa wanakaa. Lakini huyu binti ambaye mamake amekuja naye, mshikaji hamfahamu wala hajawahi kumuona hata siku moja. Na madhake na mshikaji anaishi kijijini na ametoka kubushi na amekuja na huyu binti. Sijaelewa madha, huyu binti anaitwa nani? Huyu ni mke wako, huyu ni kipenzi chako na mmefunga ndoa kabisa. Yaani ni mke wako wa halali. Vidada ni anachekacheka tu. Yes, yes. Yes, huyu hapa ndo mume wako na wewe huyu hapa ni mke wako. Mimi nadhani kwenye huu mchezo nimemaliza. Mwanangu, umeshapata mke, kilichobaki ni wewe kumzalisha tu watoto wa kutosha. Mshikaji akawa anacheka. Hey, mama, unapenda sana utani, yani unapenda sana kunitania mpaka sasa hivi hujaachaga tu. Hapana mwanangu, hata sikutanii. Huyu hapa ni mke wako wa kweli. Umefunga naye ndoa kabisa huko kijijini, na nimemleta hapa kwa sababu nataka uishi naye, mtengeneze familia, mniletee wajukuu. Bidada ni anacheka kinoma noma, na mshikaji anacheka kwa sababu anajua ni utani. Mama, acha utani wako bana. Mimi najua ni mtu wa utani sana, lakini zidisha utani bana. Unamwona tu binti kabisa, mimi sio level zangu kabisa. Mama yangu na binti akajisikia vibaya mshikaji kuweza kusema vile. Hapana mwanangu, mimi sikutania hata kidogo. Huyu hapa ni mke wako. Kivipi? Yaani kivipi mama? Mbona kama nakuona kabisa uko serious? Ni kwamba Martha amekuja hapa na utani hata kidogo. Huyu binti ambaye amekuja naye ni binti ambaye ameweza kufunga ndoa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Josh. Na hiyo ndoa ilikuwa ni ndoa ya picha. Kijijini bana, una uwezo wa kufunga ndoa ya picha alafu then ukaenda kuishi na mume wako. Lakini mshikaji, ili jambo likataa. Hapana, huyu binti hawezi kuwa mke wangu. Anaonekana tu kabisa hana vigezo kabisa vya kuwa mke wangu mimi. Sio vitu vyangu kabisa hivi. Jamani, kivipi? Kama ziwa, ziwa ninalo, na kama ni nyashi, nyashi mbona ninayo? Nyashi si hapa, nyashi na nyashi, nyashi na nyashi. Kila kitu mimi ninacho. Kwa nini unanikataa alafu unaniambia mimi sina vitu vyako? Unazingua bana. Mimi nimesema hivi, siwezi nikamua mwanamke wa klasi ya chini kama huyu. Huyu hanifai kabisa. Huyu hawezi kuwa mke wangu hata mara moja. Alafu mshikaji akawa anajichenga. Stop. Kwa maana hiyo unanipinga mimi mamako, si ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Umetaka utamuoa, hujataka utamuoa. Huyu ndo nataka awe mke wako na muweze kuniletea wajukuu. Hapana mama, mimi siwezi nikamuoa mwanamke kama huyu. Nenda chumbani mfuate mume wako mpaka chumbani. Aje aone kitu ambacho nitamfanya, nitakubamua bamua. Mshikaji hawezi kuamini kwamba alikuwa akimkataa huyu mwanamke kwa sababu sio mwanamke ambaye anaona kabisa anamfaa. Wakati mwingine mshikaji alikuwa zake anaingia ofisini hapa na akakuta kuna mzigo wake hapa. Ulikuwa ni mzigo wa maua. Basi mshikaji ikabidi aucheki pale. Nani kauleta? Akaangalia hapa akaona kuna barua, akajua bibi wake ana mwanamke, yana na mchumba, na huyu bidada anakwenda kwa jina la Winnie. Hawa ni wapenzi ambao wanapendana kinoma noma. Mshikaji ana mchumba, ana mwanamke ambaye tayari anampenda. So madhake ameakanyaga kuweza kumletea mke mshikaji, na huyu bidada anampenda kweli mshikaji, na mshikaji ndo amekufa ameoza barabara. Wakati mwingine Joshi alikuwa amelala hapa, na huyu bidada akawa amemfuata kitandani, akawa anamlamba, anampiga mabusu. Huyu mkaka mtamu jamani, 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 hapo hajaninjunja. Je, akininjunja? Akawa anamchezea chezea. Mshikaji alikuwa amelala na ile mwamba anajigeuza kama unavyojua, lakini akashtuka, nini ambacho kimekuleta hapa?
Nini ambacho kimekuleta chumbani kwangu? Nini ambacho kimekuleta hapa? Bidada hawezi kuamini ni kwamba amekuja chumbani kwa mshikaji. Mimi nimekuja chumbani kwa mume wangu. Tulale wote. Ulale na nani? Mimi nilale na mpumbavu kama wewe? Nitokee. Hapana, mimi ni mke wako. Tafadhali nielewe basi. Mimi nawe tumefunga ndoa na nilikubaliana na hilo kabisa, kwa sababu niliona kwenye picha wewe ni handsome boy. Nikakubali kufunga ndoa na wewe kwa sababu mama yako alinibembeleza kweli, kwani mimi nilikuwa ni piskali ambayo yuko kijijini. Watu wengi wamekuwa wakitamani mimi waweze kunioa, lakini mshikaji huwezi kuamini kwamba alimtimua mtoto kike. Bidada alikuwa hitaji. Sitaki kutoka mimi, nataka niendelee kulala na wewe. Nimekuambia hivi, ondoka haraka iwezekanavyo, la sivyo nitakusukuma, nitakusukuma ujue. Nisukume, nisukume. Huwezi kuamini kwamba bomba alimsukuma bidada down. Mwamba ameua. Mshikaji huwezi kuamini kwamba kuamini. Akajua labda ameua. Alijaribu kuweza kumwamsha mtoto kike, lakini mtoto kike alishindwa kabisa kuamka. Na mwamba alichokifanya, alimpeleka hospitali. Huwezi kuamini kwamba bidada mpaka mguu ulivunjika. Alikuwa ameumia mguu, na mshikaji akawa anampa pole pale na akawa anamwambia, vipi, unahitaji niweze kukupatia nini kwa sasa hivi? Bidada akawa anaangalia kwenye suruali pale. Niambie kipi ambacho unakihitaji sasa hivi uweze kukitumia. Bidada anaangalia kwenye suruali, anaangalia kwenye zipu. Kitu ambacho anakitaka kipo pale kwenye zipu. Mimi hakuna kitu chochote ambacho nakitaka zaidi ya hicho cha kwenye zipu. Mshikaji akamwambia no problem, ngoja niende nikakuchukulie hata maji. Hakuna shida. Na ghafla Martha katimba. Oh jamani, mkwe wangu jamani. Hey, wamekuumiza. Nimeumia kiukweli mama mkwe, mimi nimeumia. Nini ambacho nakifanya? Umemfanya nini mwenzio? Mshikaji akawa anajitetea kwamba ilikuwa bahati mbaya tu. Bahati mbaya tu Martha, wala usifikirie vibaya. Bahati mbaya ndo vile umemuumiza mwenzako mpaka wamemwekea vyuma kwenye miguu. Hivi una akili timamu wewe mtoto? Una akili timamu? Martha alikuwa akimgombeza mshikaji kwa sababu amekosea kweli. Mkwe wangu jamani, pole. Pole sana kipenzi changu. Huyu bidada anakwenda kwa jina la Ngozi na huyu Martha anampenda kinoma noma. Basi bana, tukirudi siku nyingine, mshikaji leo alikuwa amelewa chakali. Alikunywa pombe. Mwamba alikuwa amelewa huku anaimba kinyimbo fulani. Oh, tam tam, penzi lako tam tam. Nimefika nyumbani sasa nilale. Mshikaji akawa amezima pale. Kama unavyojua ni kwamba alikuwa amelewa chakali, na muda si mrefu bidada Ngozi akatimba, akaona ehe, leo ni leo, asemee kesho ni Mungu, kwa sababu mshikaji alikuwa amelewa. Akaona huu ndo wakati wake wa kuweza kujilia vitu vyake. Akimgusa mshikaji, mshikaji amelewa akasema ai, asante Mungu, leo umenishushia, leo siku ya leo lazima nipate vitu fulani. Alafu bidada akawa anamkumbatia mshikaji, na huwezi kuamini bidada akaanza kunjunjana na mwamba, na kwa kuwa mshikaji amelewa, huwezi kuamini kwamba alikuwa jui mwanamke ambaye anafanya naye mapenzi, alijua labda ni mchumbake. Mwamba alikuwa anapeleka moto wa kufa mtu mpaka Martha kawa anasikia ay, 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 jamani, jamani mwanangu, ay, hi, hi, hi. Kama babake. Martha anasikia tu milio kule. Wewe jamani Joshi, wewe usiingize yote. E, I, O, U, ye, ye. Mama huwezi kuamini kwamba ni anapagawa. Oh. Mwanangu kama babake, mwanangu ni fundi. Mwanangu mbona anayajua hivi? Mama alikuwa akisikiliza kila kitu ambacho kinaendelea ndani. Na palivyokucha asubuhi na mapema, mshikaji akawa ndo anaamka kwa sababu alikuwa amechoka kweli, lakini ile anashangaa kitandani, mbona kama kuna mtu. Kuangalia, huwezi kuamini kwamba ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi. Mwamba kuamini, kujiangalia ameliwa. Hey, ye. Wewe umenila. Mshikaji akabaki anashangaa, kwa nimeliwa? Kuangalia anaona sidilia pale. Ye. Mshikaji alipagawa. Mwamba alipagawa. Alimwamsha bidada, alimwashia moto kinoma noma. Toka chumbani kwangu, toka, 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 toka kichawe, toka chizi mkubwa wewe. Vipi mbona tunafukuzana jamani? Mjichenge. Pumbavu zako umenibaka leo, huwezi kuamini. Ni kwamba mshikaji alimfukuza mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi. Amenila huyu. Na bidada huwezi kuamini kwamba alishuka akiwa kasi kinoma noma. Njoo mwanangu, njoo mwanangu. Basi akawa anakumbatiana pale. Kazi nzuri. Kaa hapa, kaa hapa. Ehe, nisimlie, nisimlie. Niambie vipi? Alipiga viwili au vitatu? Vinne mama, mwanao anajua huyo. Alafu huwezi kuamini kwamba alikuwa anatupia ndani tu. Kwa sababu muda mrefu unaenda kupata mjukuu. Bishangazi alikuwa na enjoy kinoma noma. Wakati mwingine Mwamba alipigiwa simu na mchumba wake, na mchumba wake alimwambia, "Baby, njoo hapa nje kuna surprise yako. Kuna mtu nimemwagiza aweze kukuletea." Mwamba alishuka chap chap kwenda kuangalia surprise yake. Kufungua, huwezi kuamini kwamba surprise. Huwezi kuamini kwamba mchumba wake na mshikaji alitimba. Oh, Mwamba hakuamini. Basi ilibidi aweze kumkaribisha bidada mpaka ndani. Huyu ni mwanamke wake ambaye Mwamba anampenda kinoma noma. Baada ya kuweza kufika chumbani, Mwamba akamwambia tulia hapo. Wewe Mwamba kamweka kati, kamtia kwa pale. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimkamua mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Baada ya kumjunja, mshikaji akawa anamwangalia paka ghafla mlango ukawa unagongwa. Ni madhake bana. Basi mshikaji taratibu akawa ananyenyuka kwenda kuangalia nani ambaye alikuwa akigonga mlango. Kufungua mlango ni mamake. Mama nini shida? Basi mshikaji akawa anafunga mlango atake mama aingie, lakini huwezi kuamini kwamba madha akawa ameforce pale kuweza kuingia mpaka ndani kuangalia chumbani kwa mshikaji kuna nini. Kakuta kuna mlembo, kuna pisi imelala hapa, alafu ni pisi kali kinoma noma. Madha akasema huwezi kuamini kwamba madha alifoka kinoma noma. Hivi yule mtoto wa kike amekosa nini? Ngozi amekosa nini? Kila kitu anacho, kama nyashi anayo, kama kifua anacho. Wewe unataka nini mtoto wangu? Nimekuletea binti ambaye maadili yake ni mazuri. Yule mtoto ambaye nimeuona amelala pale ana makope kope, amejipaka paka madude dude usoni. Yule sio mwanamke. Mwanamke ni huyu ambaye nimekuletea. Nywele zake za asili, macho yake ya asili, kila kitu ni cha asili. Lakini mshikaji akaona Madha anapiga kelele, akawa anajitokea pale, alafu akamwambia hivi, kiukweli mama, siwezi kuishi na Ngozi. Mwanamke ambaye nampenda na nitamuoa na ndo mke wangu ni Winnie peke yake. Ko usinilazimishe kumpenda mwanamke ambaye mimi simpendi. Kanajibu. Yani unanijibu mimi? Kama umetoka kwenye tumbo langu ni lazima utaishi na Ngozi pekee, sio yule malaya kule juu. Na nimeshasema siwezi kurudia, na unanijua vizuri. Madha kaweza kumchimba mshikaji mkwala ni kwamba ni lazima aweze kuishi na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi peke yake. Hamtaki yule mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Huko bidada Winnie, huwezi kuamini kwamba alikuwa akimbusu mshikaji. Kuna vitu anataka. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada Winnie anapenda sana kufanya mapenzi kuliko kitu chochote. Yani kila muda anapenda minjunjano, anapenda mikamuano, yani kila muda ni humu tu, humu tu. Lakini mwamba alikuwa akimwambia mimi nimechoka, mimi sijisikii kuweza kufanya chochote siku ya leo, tafadhali naomba uniache. Tumefanya asubuhi, mchana na saizi tutafanya asubuhi tena bana. Imechoka bana, na hii inachokaga jamani. Unadhani ni mashine hii? Lakini huwezi kuamini kwamba bidada ndo kitu ambacho alikuwa akikihitaji. Na asubuhi na mapema, hey, kilichoendelea ni humu tu, humu tu. Makelele alikuwa mengi mpaka bidada katimba. Yaani mnatupigia kelele mpaka mitaa ya pili wanasikia, si ndio? Hivyo ni nani? Weka shetani ni kanani? Na nini ambacho kimekuleta? Hivi mtu na akili timamu kweli, yani ndani ya nyumba unamleta huyu malaya? Na wewe ni nani? Na umepata ujasiri gani wa kuweza kulala kwenye kitanda hiki? Sikia nikwambie kitu kimoja. Nitokee. Usijitafutie matatizo, utauponza. Toka nje bana. Hakuna shida. Mshikaji alimfukuza bidada ambaye anakwenda jina la Ngozi. Na bidada Winnie akawa anamuuliza, huyu ni nani? Na ni kwa nini ananishautia mimi? Huyu ni mfanyakazi tu, alafu akili zake haziko vizuri, kwa achana naye, achana naye. Mimi nakupenda sana kipenzi changu. Bidada bado alikuwa akihitaji kuweza kuuliza maswali, mshikaji akamwambia tulia, njoo ni kunjunja, kunjunjana si kitu ambacho nakipenda. Lakini bidada katimba tena, mmeanza tena na makelele. Mnataka muanzishe mchezo kwa mara nyingine, si ndio? Sikia nikwambie kitu kimoja, una akili timamu, huwezi kuamini. Ni kwamba mshikaji ilibidi aweze kumtimua bidada ambaye anakwenda jina la Ngozi kwa sababu akaona analeta fujo, analeta vurugu wakati wamba walikuwa wakihitaji kuweza kukamwana. Mshikaji akawa anamtimua, lakini bidada Ngozi alikuwa ni mbishi kinoma noma. Yani alikuwa ni mbishi barabara. Huwezi kuamini kwamba siku ya leo bidada Winnie pamoja na mshikaji walitoka na walikuwa wakienjoy beach, na walikuwa wamemkodi mwimba karaoke, alikuwa anawapigia gita huku anaendelea kuwashushia ngoma kali. Na ilipofika night wakawa wanarudi maskani, na bidada kama unavyojua ni kwamba anapenda mapenzi kinoma noma, wanapigana mabusu, wanashikana shikana, wakatupana kwenye kochi wakianzisha pale pale, jamani mnanilalia, jamani mnanilalia. Huwezi kuamini kwamba kumbe kwenye kiti kuna mtu na kuwasha taa ni Madha. Hivi nyinyi mna akili timamu? Mama, mbona umelala hapa? Shikamo mama. Mama huyu ni mchumba wangu anaitwa Winnie, huyu hapa ni mamangu. Madha kabaki anashangaa. Ko huyu hapa ndo mchumbako, si ndio? Ndio Madha, ndo mimi. Ndo huyu hapa. Ndo ulisema utamuoa. Hivi mwanangu una akili timamu? Mama. Madha akawa anamwangalia. Okay, sawa, hakuna shida. Utamuoa, lakini umemwambia kwamba inabidi awe mke wa pili. Umempa option kwamba anakubaliana kuwa mke wa pili ama la. Umemwambia hilo. Bidii ndo kabaki anashangaa. Mshikaji akawa anajing'ata, Madha akawa anakaa pale. Vipi, sijaelewa mama ambacho amekisema, sijaelewa chochote. Mwambie akwambie, inatakiwa uweze kuchagua unahitaji kuwa mke wa pili ama la. Mama, nini? Hapana, usimsikilize mama kitu ambacho anakizungumza. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alimaindi pale akawa anajichenga, mama nini ambacho anakifanya? Mwamba akamfuata mchumba wake mpaka chumbani. Kweli Lil, kumbe ulishaoa. Yaani mimi kuondoka kidogo kwenda kukaa miezi mitatu tu umeoa.
Kweli Joshi, alafu unaniambia unanipenda. Lil, haya ndo mapenzi. Kumbe ulishaoa mwanamke mwingine. Hapana, yule ni mwanamke tu ambaye aliletwa na mama. Mimi sijamuoa, aliolewa na picha yangu. Tafadhali naomba unielewe. Mshikaji alimwelekeza kila kitu mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie, kwa sababu ni mwanamke ambaye anampenda kinoma noma. Na bidada ilibidi alegee kwa sababu anampenda mshikaji kuliko kitu chochote. Hawa ni wanapendana. Kama kuna watu wanapendana kwenye hii dunia, basi kwenye listi hawa waweke namba 1. Mimi na wivu na wewe, nataka uwe mume wangu peke yangu, sio tunakuwa tunashare. Mimi sitaki bana, wala usijali baby. Mimi nakupenda wewe tu. Wewe ndo kila kitu. Na ndo maana siko na wewe mwanamke, niko na wewe hapa. Unashindwa kusoma hata mazingira baby. Kusoma hujui, hata picha hujui. Lakini mimi kiukweli mimi nina wivu. Bidada ni ana wivu kinoma noma. Wakati mwingine, siku nyingine mshikaji alikuwa akirudi kazini, basi mdogo mdogo alikuwa akiendesha gari yake na akawa amefika maskani pale. Taratibu akawa amezima gari, anahitaji kuweza kushuka, lakini kuna kitu akawa amekumbuka. Kuangalia hivi ni vidonge, ni vidonge vya kuweza kuongeza nguvu za kiume. Mshikaji akawa anafikiria, mchumbangu kila siku tukianza kufanya mapenzi yatoshekagi. Tunaweza tukafanya saa 6 mpaka saa 12 asubuhi, lakini yasitosheke. Leo ngoja nimnywe hivi vidonge alafu nikamuoneshe kwa nini Idi Amin alikuwaga ni dada wa kiume, kwa nini Genius ni sauti ya Simba. Mshikaji akawa anakunywa zile dawa ambazo zinaongeza nguvu za kiume, zina boost. Leo shughuli ni shughuli, kinaenda kuwaka. Mshikaji akasema leo naenda kukiwasha, leo naenda kuwasha moto, akajikaa. Huko ndani huwezi kuamini kwamba bidada Ngozi naye kajiandaa kwamba mshikaji akitimba tu anataka aweze kumtega ili mradi mshikaji aweze kuingia kwenye mtego wake. Nimemsikia anakuja, anakuja, anakuja. Simama kwa pale, simama kwa pale. Kwa hapa. Yes, simama kwa hapa hapa. Alafu akija kwa hapa then ndio utamuonesha moto wako, si ndio? Okay, hakuna shida, hakuna shida. Basi ngoja mimi niende madha. Akawa anajichenga pale, bidada akawa amejipanga kwamba mshikaji akija tu hapa anampa mitego ambayo mshikaji hawezi kuchomoka. Mshikaji anaingia ndani. Kuangalia nyashi na nyashi. Ai, cheki nyashi. Yeah. Hey, mbona hata mimi Genius kama nimetamani hivi. Mshikaji akabaki anashangaa. Bidada akamwambia, vipi? Vipi mbona kama macho yamekutoka? Nakuona kama jicho limekutoka baby. Vipi umependa? Unaitaka? Hii ni ya kwako. Yaani hii ni ya kwako. Ukitaka unaichapa muda wote ambao unataka. Tena uichape mpaka ichanganyikiwe. Uichape mpaka ipagawe. Uichape mpaka icheme mama yoyo. Alafu bidada akawa anamsogelea mshikaji. Hii ni yako wala usijali. Akawa anaigusia kwenye zipu ya mshikaji pale. Mshikaji akasema leo nachomoka kweli. Na mwamba kumbuke amesha kunywa vidonge. Mwamba akasema mimi sio wa kike. Mimi sio wa kike. Huwezi kuamini kwamba mshikaji uvumilivu ulimshinda, alimkamua, alimla. Wewe. Alafu mshikaji akawa anarudi chumbani kwake, mke wake akatoka. Naye anataka, baby kiukweli nimechoka. Kiukweli mpenzi nimechoka mimi. Kiukweli siko sawa kabisa. Binti akasema no no no, lazima unipe. Alafu kamsukuma mshikaji kitandani. Kiukweli siko sawa, yani sina nguvu zozote hapa nilipo, tafadhali utaniua mwenzio. Siko sawa kabisa, yani siku ya leo nimechoka na kazi kiukweli. Bidada akasema no no no, lazima unipe kitu ambacho nakitaka. Huwezi kuamini ni kumbe bidada akaanza kujihudumia, akaanza kujipa vitu, akaanza kujipa utamu. Mshikaji huwezi kuamini kwamba mpaka akakimbia, jamani inatosha, inatosha, inatosha bana. Hii inawezekanaje unanigeuza mimi kama mashine? Jamani Josh, Kila mtu kumbe alikuwa akishuhudia ile tukio ambalo lilikuwa likiendelea. Mshikaji akijiangalia ametoka na taulo. Samahani mama, samahani. Mshikaji ilibidi aweze kuchukua time ya kuweza kujichenga kurudi chumbani. Lakini akiweza kurudi chumbani anaenda kunjunjwa na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Bidada anacheka kwa sababu anajua anaenda kumalizia mchezo wake. Twende chumbani huko. So poa, yani ni baraa. Mtindo mmoja wakati mwingine tunamuona Ngozi hapa alikuwa akimba huku anasafisha. Bidada alimfuata kibao kwa babake. Bidada hajakaa vizuri, anauliza uliza maswali kingine. Ni alirudisha cha kushoto cha kulia. Unanipiga mimi. Kilichoendelea hapo ni vulugu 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 vulugu. Na mshikaji alipoingilia kilichomkuta ilisikika puf. Momba down. Umeua. Huwezi kuamini kwamba walipagawa kinoma noma. Mshikaji huwezi kuamini mpaka kawekewa bandage kwenye kichwa. Kiukweli siwezi kuishi na hao wanawake wote wawili, ni lazima mmoja aondoke, na atakayeondoka ni huyu Ngozi. Ngozi yake kwanza haieleweki, ana roho mbaya kama ngozi yake. Anitokea humu ndani, anaanzaje kunipiga mpaka ananiumiza? Siwezi kuondoka, aondoke huyu malaya wako, huyu mjinga wako ndo aondoke. Mimi siwezi kuondoka hata mara moja, nimekuja kwa mume wangu, siwezi kuondoka hata mara moja, na umeninjunja zaidi ya mara moja, na hapa nilipo najihisi nina mimba, siwezi Kuondoka. I swear siondoki. Aondoke huyu malaya wako. Huyu malaya ndo aondoke kwa sababu ni mwanamke ambaye hakufai. Huyu hawezi kuondoka. Yes, mimi siwezi kuondoka. Kwa nini niondoke? Nawezaje kuondoka? Uondoke wewe mpumbavu pumbavu kwa sababu mume wangu hakupendi. Nani kakwambia anipendi? Ananipenda mimi. Na hawezi kukupenda wewe kwa sababu unaonekana malaya, kahaba, hata familia yako nzima inaonekana ni makahaba. Bidada kona unaniletea uchizi. Huwezi kuamini kwamba alichukua chupa pale. Anahitaji kuweza kumpasua bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi, lakini kilichotokea huwezi kuamini kwamba alipasuliwa mshikaji pale down. Mshikaji ana bahati mbaya. Umeua jamani, umeua. Basi bana, huwezi kuamini ni kwamba mshikaji aliumizwa vibaya mno na rafiki yake. Alikuwa akimcheka na alikuwa akimshauri kwamba inabidi mshikaji aweze kufanya kitu, aweze kuwatenganisha wale wanawake wawili kwa sababu watakuja kumuua siku moja. Huyu mshikaji anakwenda kwa jina la Peter na ni rafiki yake mkubwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Josh. Na pia huyu Peter ni meneja wake kwenye kampuni ya mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Josh. Ni mtu ambaye wanashirikiana vitu vingi kweli. Alikuwa akimshauri kwamba mwamba inabidi aweze kujiangalia kwenye hili kwa sababu watakuja kumponza. Mshikaji wakati mwingine alikuwa anakunywa kikali hapa kwa sababu wanawake wanamchanganya kinoma noma, na bidada Ngozi alitimba hapa. Leo nataka nikuthibitishie kwamba yule mpumbavu wako, malaya wako akufai. Mshikaji akawa anamwambia kwa nini unamtukana sasa? Namtukana kwa sababu ni mwanamke ambaye hakufai. Yule ni jambazi, atakuja kukufanya kitu kibaya bana. Inabidi unisikilize mimi hivyo. Inabidi unisikilize mimi. Huwezi kuamini ni kumbe bidada kaanza kumpa story nzima mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Josh. Kumbe bidada Winnie anavuta bangi, anavuta ganja, alafu anatumia pia na madawa ya kulevya, miadalati. Bidada kabaki anashangaa. Na bidada baada ya kuweza kumwambia mshikaji hivyo, mwamba alichanganyikiwa kwamba mlembo wake hivi kumbe ni mvuta bangi, anatumia madawa. Mshikaji hakuamini. Siku hiyo aliwaza sana, aliwaza kinoma noma, na ghafla simu ikawa inaita, na ni simu ya bidada ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Mshikaji akawa anashangaa nani anapiga saa 8 za usiku, ikabidi aichukue. Bidada anajinyosha tu pale. Mshikaji alichokifanya ikabidi aweze kupokea, aweze kusikia ni nani ambaye anapiga hii simu, kwa sababu jina limeandikwa Playdata. Basi mshikaji akawa anapokea. We Winnie, mbona unachelewesha mambo? Tuko nje ya muda kwa sasa hivi, inabidi uweze kufanya kazi haraka iwezekanavyo. Fungeni ndoa kwa sababu muda unakwenda, inabidi muweze kufunga ndoa haraka haraka ili mradi tuweze kusubiri miezi 9, muikatishe ili mradi tuweze kuchukua mali za huyo mjinga. Fanya chapu kwa sababu tuko nje ya muda. Na yule wakili ambaye nilikuambia anakuja kutoka Marekani ameshakuja, huyo atatusaidia ili mradi talaka yako uweze kuipata kwa uharaka, na hakuna wakili yoyote ambaye anaweza kumzidi. Mshikaji akabaki anashangaa. Kumbe mtoto wa kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie yupo kwake kwa sababu moja tu. Anachokitaka ni kwamba waweze kufunga ndoa na mshikaji baada ya miezi 6, waweze kuachana na bidada adai taraka, na baada ya kuweza kudai taraka aweze kumtumia wakili wake kutoka Marekani wagawane na mshikaji mali zake, kwa sababu mshikaji ni bonge la tajiri kinoma noma. Mwamba kuamini na palivyokucha. Mshikaji alikuwa akipiga story na mtoto wa kike hapa. Alikuwa anajifanya kama vile hakuna kitu ambacho anakitambua, na story zilikuwa nzuri kabisa, yani walikuwa akipiga story kama zote. Na mshikaji akamwambia, siku leo nahitaji niweze kukufanyia bonge la surprise. Alafu mwamba akawa anashuka kitandani pale, ana bonge la surprise kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Mshikaji kaenda kufungua kabati pale, akatoa begi la bidada ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Bidada kabaki anashangaa, nini ambacho kinaendelea? Mshikaji akamwambia, nadhani wakati wa wewe kuondoka na kuanzia leo mimi na wewe basi. Baby, kwa utani, umeanza lini utani wa kufukuzana? Kweli mimi na wewe ndo tumeachana hivi. Wewe kuna mtu anaitwa Playdata na mlikuwa mmepanga mnizulumu mali zangu, si ndio? Unazungumzia nini bibi? Siku nini ambacho kila kitu najua. Najua kila kitu. Baby, na wewe unapenda utani. Ni utani. Lakini mali zangu mlikuwa mnazichukua kweli? Hapana baby, unamaanisha nini? Ni kwamba mshikaji anazungumza kama utani, lakini ndio hivyo anamfukuza mtoto kike ambaye anakwenda kwa jina la Winnie. Tafadhali baby, hapana, mimi sina mtu ambaye tulipanga hiyo mipango. Umefikiria vibaya baby, tafadhali. Wala usijali. Kila kitu nakijua, najua Playdata unamjua. Na siku jana alipiga simu na alikuwa anasema kwamba kazi yako unaifanya kwa kuchelewa kweli. Hapana bibi, huyo atakuwa amekosea namba, mimi simjui kabisa, mimi kabisa simjui. Na bidada akawa anapiga magoti, toka nje. Tafadhali baby, nakuomba unielewe. Mimi kiukweli nakupenda wewe, siwezi kukuacha kwenye maisha yangu. Mimi wewe ndo kila kitu, tafadhali mume wangu. Wewe ndo kila kitu, tafadhali naomba usiniache. Kidogo tu naomba unipe nafasi. Kidogo tu, nafasi kidogo tu ndo kitu ambacho nakitaka. Yes baby, nafasi kidogo tu. Wala usijali, lakini kwa sasa hivi nilikuwa naomba ujichenge alafu futa namba yangu mimi na wewe. Basi, na usije ukategemea kama utakuja hapa kwa sababu wewe kwa sasa hivi haunifai kabisa. Tafadhali baby, naomba unisamehe. Toka nje, toka nje. Hapana, mimi sitoki. Mimi sitoki, yani mimi mjukuu Nyuma mimi sitoki. Oh, hutaki kutoka, unataka mabao. Mimi sitoki, nimekwambia toka nje. Ah, mimi sitoki, mimi sitoki. Huwezi kuamini kwamba mshikaji akataka anza kutembeza mitimbo. Bila akasema basi natoka. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alimfukuza mtoto wa kike, mkuku mkuku, toka nje, ondoka ondoka. Huwezi kuamini, mwamba alimtimua. Mpaka mama akabaki anacheka. Okay, anyway, mwanangu, sisi tumejiandaa tunatoka kwa sababu ulikuwa unahitaji Ngozi aweze kuondoka na ulimkataa kwamba hafai kuwa mke wako. Basi sisi ndo tulikuwa tunaondoka na tulikuwa tunakusubiri uweze kutoka tuweze kukuaga. Unampeleka wapi mke wangu? Mke wako tena? Bila akabaki anashangaa. Mke wako kivipi? Yaani unamuita mke wako? Ndio, kwa sababu ni mke wangu wa ndoa. Unampeleka wapi? Kivipi? Wewe si ulisema usio mke wako na humtaki, huwezi kumuoa, huwezi kuishi na mwanamke kama huyu. Ndio nataka nimtoe, hawezi kuondoka kwa sababu hafai kabisa kuweza kuishi na mwanaume kama wewe. Umpeleke wapi? Lini? Lini mimi nilisema simtaki? Huyu ni mke wangu bana. Umesemaje? Huyu hapa ni mke wangu na ni mwanamke ambaye nampenda kuliko wanawake wote kwenye hii dunia. Wewe unasemaje? Martha akabaki anashangaa. Yes, kiukweli kupitia wewe Ngozi nimejifunza vitu vingi sana. Ni mwanamke ambaye amekuja kwenye maisha yangu kama taa kuniangazia njia ambayo ni njema. Nilikuwa najihisi niko kwenye mwanga, kumbe niko gizani. Kwa sasa hivi niko kwenye mwanga ambao ni lil. Namshukuru sana mamangu kwa sababu amenionyesha kitu kikubwa sana. Huyu mwanamke ambaye ameondoka hapa hakuwa mwanamke sahihi kwenye maisha yangu. Wewe ndo mwanamke ambaye ni sahihi kwenye maisha yangu. Tafadhali naomba unisamee. Na mshikaji akawa anakaa pale karibu na mtoto wa kike. Alikuwa akimuomba radhi bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi, na alikuwa akiomba waianzishe safari yao ya mapenzi. Na huwezi kuamini kwamba kuanzia hapo mapenzi huba. Wewe, ilikuwa ni furaha kubwa sana kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi. Yaani ilikuwa ni furaha kubwa barabara. Mimi kupitia picha hii nimeweza kujifunza kitu kikubwa sana tena sana. Wazazi huwa wanaona mbali. Yaani mzazi anaona mbali kinoma noma. Mzazi anajua mwanamke sahihi, mzazi anajua mke sahihi, mzazi anaweza kajua ni mwanamke gani ambaye anamfaa mtoto wake. Na ndio kitu ambacho kimetokea hapa. Ukimpeleka mwanamke kwa mzazi wako akakwambia ni mwanamke ambaye hakufai, jitahidi sana kuweza kumchunguza huyu mwanamke. Sio kwamba umwache, mchunguze. Lazima kuna sababu ambayo mzazi ameweza kuitumia mpaka ameweza kuambia kwamba huyu ni mwanamke ambaye hakufai. Huwezi kuamini kwamba mshikaji hakuhitaji eti ile ndoa ambayo bidada aliweza kufunga na picha kule kijijini. Mshikaji alianzisha ndoa mpya kati yake na bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi. Yani alihitaji wawezi kufunga ndoa macho kwa macho, jicho kwa jicho, jino kwa jino. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kubwa kinoma noma kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ngozi. Mshikaji alikuja kumvisha pete na alikuja kumuoa, na baada ya ndoa walikuja kuzaa watoto mchele, na mtoto wa kwanza wakamuita Genius. Wanalipenda jina langu. Kwa wale ambao wanashauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambako upande wa juu upande wa kushoto 0755660003. Drop comment yako na bado tunatokea wapi na maoni yako. Wewe ni yapi na usahau kuweza kusubscribe. Na mimi ni jina sauti ya Ham Nangata, yani sauti ya Simba. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti umeweza kufika tamati. Bye bye na ciao.